Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, tukiendelea na mjadala kuhusiana na mustakabali wa taifa, tukiwa naye meja mstaafu Sammy Mwithi pamoja na wakili John Swaka na Esther Waringa ambaye ni mtaalamu wa maswala ya uongozi. Mambo ni mengi ambayo tulikuwa tumezungumzia na tulikuwa tumefikia sasa mahali ambapo Gen Z wametoka, mahali wamefika na labda mahali ambapo wanaelekea, iwapo kuna matumaini kwamba msukumo walio nao kwa sasa utaleta mwanga kwa taifa. Tuje sasa hapa kwa baraza la mawaziri. Mawaziri wote 21 waliweza kuondolewa, akasalia Musalia Mudavadi. Na sasa kwa sasa amepewa jukumu la kushikilia wizara zote. Atawezaje kushikilia wizara? Atawezaje kutoa huduma kwenye wizara zote? Mtu mmoja.
Agnes,
Ingawa bado kuna makatibu kwenye hizi wizara. Sasa yeye akiwa sasa ndiye kigogo kwenye hizo wizara.
when you hear of us talking about incompetence in government, that is one of them. Kwa sababu the head of state don't make rushed decisions that negate your competence as the head of state and government. Because remember that every decision you take as the head of state and government impacts either positively and negatively to the people of Kenya. Kitu ya kwanza, tukumbuke ya kwamba the position of the cabinet, the prime cabinet secretary is unconstitutional. Then the president goes ahead and positions him to be in charge of the entire, I don't know, 22, 23 ministries of government.
22.
22. What is that telling us? That is telling us that there is a gap in terms of what the head of state is delivering to this nation. And the head of state actually should be the first person to back up and to implement the Constitution of Kenya 2010. And when we talk about incompetence in government, why should his office lead in incompetence? And that's why Gen Zs are just in the streets because of what is happening in this country. Making decisions that are not according to the Constitution of Kenya. Now, how can one person be in charge of 22 ministries? Can we for the first time be realistic in every decision that we make? I wish the head of state was able to move quickly and make sure that within a short given span of time, this is where we talk about burning the midnight oil, at least to have 5 or 4 cabinet ministers, or maybe make it gradual, instead of having all of them together. I mean, make it a gradual process that today we have to, tomorrow, you know, make the vetting process a gradual process, other than having one office that is unconstitutional to represent these others. Of course, we are aware, and Wakili will tell us that the PSs who are currently in charge and who are the technocrats in the ministries of government has the capacity to be able to run ministries of government for the time that probably we will not have, the country will not have ministries. However, that is not a reason enough for the head of state to appoint Musalia Mudavadi, energy, water, education, agriculture. It is totally, I don't know what I would call it really on governance term, but the president, please, allow yourself not to make hasty decisions, because your incompetence will continue being displayed in public that, look, Kenya just makes decisions out of, you know, they don't follow the constitution. Mtu anaamka tu asubuhi, I'm going to do this. And this is what we must run for. I think, and I think that's why the judiciary is coming up so strongly. And I'm waiting to hear what the judiciary is going to say about the cabinet minister, cabinet secretary being in charge of these ministries, because this is totally negating the provisions of the Constitution 2010. I don't know where the president borrowed this from, and totally, Your Excellency, this is not realistic. This cannot be the way to go for your government. And if you want Your Excellency to move forward, any decision that you put into public domain, kindly, I don't know who your advisors are on matters communication. Let us not just give roadside statements. The roadside statements destroy a nation. And decisions made overnight that don't buy into the provisions of the Constitution, they don't really hold any water. So high possibility utasikia mahakama tena imetuambia hapana, Prime Cabinet Secretary hawezi simamia sasa mawaziri 10 na 22. And it is true, it is not realistic at all. And that is why we are talking about Good governance, because that is bad governance. That is what we call poor retrogressive governance. You cannot, uongozi mbaya.
Uongozi mbaya. Haya.
Huwezi pata mtu mmoja ati asimamie wizara 12. Come on, come on, come on.
Ni 22. Shikilia hapo.
22.
Sami, mtazamo wako kutokana na hilo.
Agnes, wacha nimalizie kile swali ulilouliza ambacho hatukulizingatia vizuri kwamba kwa nini Gen Z wameanza kwenda kwa magatuzi kumlika kule. Wacha niseme hivi na nianzie pale kwa kuwakashifu yale magenge ambayo yalikuja kuharibu amani iliyokuwa kubwa ya hawa Gen Z walipokuwa wanaandamana. Magenge yale hayana uzalendo. Magenge yale yanafaa yakashifiwe na mara nyingine wasidhubutu kufanya hivyo. Na kuna tetezi za wananchi walikuwa wanasema magenge yale, pengine sina ukweli mimi, ya kwamba walikuwa wamefadhiliwa. Ni kazi ya polisi kuchunguza wafadhili wa magenge yale ni akina, kama yapo.
Ya kina nani?
Na kama hayapo, basi wale wote waliohusika na kupora na kuleta utovu wa nidhamu katika maandamano yale, shame on you, all of you. Shame on you. Kama ulibeba teleruninga ukaiba vitu vya mtu ukapora katika Kenya hii, shame on you na ulaaniwe. Alafu Gen Z wanasema wamemlika taa yao kule kwa ugatuzi. Kumbuka wakati tulikuwa na serikali kuu ikitoa rasilimali, kuangusha rasilimali kule juu ije nyanjani ndio mwananchi wa kawaida apate maendeleo kule. Ilikuwa wazo zuri sana ambalo liliwekwa katika katiba ya COK 2010. Sasa shida ile iliyo kule, na mimi siogopi kusema, kule kwa baadhi ya magavana wetu wametumia rasilimali ya wananchi visivyo. Na ninapendekeza mambo haya yote yakishatulia wafanyiwe auditing wote, utajiri wao kabla hawajapewa majukumu hayo, na wakati huu na baada waliupataje? Sababu kule ndiko kuna uozo mkubwa sana wa kitu tunaita ufisadi. Tumeona magavana wengine wakiambiwa na hili shirika la EACC warudishe mali fulani katika yale maelewano haya, mali hii nyingi yote waliipataje? Kwa hivyo mimi nasema hivi, Gen Z waelekee kule, lakini kuwe na kufuata, kupiga tochi kwa njia ya amani, ili hawa magavana ambao wako saa hii waliopata rasilimali kubwa kutoka kwa serikali kuu ili ilete maendeleo kule mashinani, walifanya nini? Baadhi yao walifanya kazi mbaya, na ndio huko kuna uozo unanuka kama samaki aliyooza kule baharini.
Haya.
Basi waende kule na wajaribu. Lakini la muhimu hapa sana ni kwamba huyu rais naye, nikifuata ile swali lako la Mudavadi, nafikiri wakati alitikia wito wa Gen Z, baraza lake livunjwa mara moja. Aliangalia nyuma akaona hawa niliowapa majukumu hawatekelezi majukumu yao kwa wananchi. Basi wakapigwa kalamu mara moja, mara binvu wakafutwa kalamu, akabaki yeye na mwandani wake ambaye ni Gachagua, Mheshimiwa Gachagua.
Naibu rais.
Sasa akaona sasa nikibaki mimi mwenyewe nitakuwa na upweke. Pengine mawazo yangu hayo, pengine nitakuwa na upweke. Sasa nifanyeje? Mimi niko katika harakati za kutafuta mawaziri wengine watakaonisaidia kufanya kazi kwa wananchi. Wakati ule kutakuwa na pengo pale, kuna wale ma PSU dada yangu aliposema wako pale, na mimi nakwambia ukweli, sina uhakika, lakini wengi wao pia si wa kuaminika. Hawana ile chapter 6 integrity, hawana wengine wao. Wako na rasilimali nyingi wamezitumia vibaya. Sababu wangalikuwa Agnes, wangalikuwa wamezitumia vibaya vizuri kulingana na matakwa ya wananchi, pasingekuwa na lalama hizi tulizo nazo sasa. Hata wao warudi wapigwe nini msasa. Basi yeye rais pia akaona ya kwamba huyu mzee Mudavadi, ingawaje nilitoa ushauri wangu awe pale anishikilie, nafikiri ni kwa muda tu, ili kuna majukumu mengine ambayo yanahitaji signature ya nani, ya yule mkuu wa wizara, na kama hayuko atapiga, na kwa muda mfupi pengine anakisia kutoa lile baraza lake la mawaziri, lakini kabla hajafika hapo huyu ashikilie.
Ya waziri. Haya. Huyu ashikilie.
Lakini pia vile vile dadangu, huyu rais ni binadamu, si malaika, simtetei, ana mambo mengi. Je, yualala saizi? Na changamoto hizi tulizo nazo pia naye tumuhurumie. Ashakubali kuvunja lile baraza lake, ashakubali kumfuta Koome, ashakubali mambo yale yote, ameteremka.
Ameteremka, kwa hivyo hapewe nafasi yake. Alafu jambo lingine la muhimu nikimalizia, katika taifa letu la Kenya sasa tuko na rais. Tusianze kutoa cheche za maneno ni kwamba hakuna rais. Hiyo unamfikiria vipi? Makosa yake yote amefanya, tuko na rais, tumpe heshima yake. Kumbuka Rais Moi aliposema mimi nimeendesha gari la moshi liko na mabehewa. Kule nyuma kwa mabehewa kuna wachawi, kuna waizi, kuna watu wa kila aina na waganga kule ndani. Na ninapoliendesha hili gari mimi ndio wakulaumiwa. Basi jamani, tumuombee rais huyu, ana majukumu mengi. Tunapotoa cheche, tutoe cheche tu za kuleta amani na kumsaidia, kumpa ushauri ambao utaweza kuendeza taifa letu mbele.
Haya, akiendelea kusema kwamba tumhurumie na rais, tumuombee. Kwa kweli ni kiongozi wa taifa na lazima pia ofisi yake ipewe heshima.
Maombi.
Wakili, kulingana na uweledi wako wa sheria na kulingana na mujibu wa katiba, ni busara gani kisheria ambayo inampa rais idhini ya kumpa mtu mmoja kushikilia nyadhifa ya kuwa waziri kwenye wizara hizo zote, na ni kwa nini na inafaa kwa muda upi kisheria?
Asante sana tena Agnes. Katiba niliyonayo hapa, ukiangalia katika kipengele cha 152 kinazungumzia habari ya rais na ile baraza lake la mawaziri pamoja na naibu wake na mkuu wa sheria. Inasema kwamba baraza hili halitakuwa chini ya watu 14 na zaidi ya watu 22. Na pia inaendelea ikizungumza jinsi ambavyo cabinet secretary anaweza ng'olewa mamlakani, jinsi ambavyo anaweza resign na mambo kama hayo. Lakini sharti ufahamu ya kwamba cha msingi ambacho nimezungumzia kabisa ni kwamba nchi ambayo itadumisha amani na nchi ambayo itaendelea mbele ni nchi ambayo inazingatia what we call rule of law. So ni sharti sana, sharti kabisa rais katika hali hii yote na kupeana majukumu afahamu ya kwamba anapaswa kuelekezwa na katiba, maana aliapa akasema kwamba yeye ata uphold katiba ya Kenya na ataiheshimu, na akapewa ule upanga ama sword, sema kwamba atalinda nchi.
Ataiheshimu.
Sasa unapoona kwamba nyadhifa kama ya Musalia Mudavadi haiko kwenye katiba, haina mahali popote. Kisha sasa unapomchukua tena, unaposema kwamba sasa atasimamia wizara zote kwa muda, unazidi kuingia kwenye ile shimo. Ndio kwa maana unaona tetesi kama hizi na protest kama hizi huenda zisiishe, kwa maana ndio umetoa ile baraza la mawaziri ambalo umesema kulikuwa fisadi, labda kulikuwa incompetent, kulikuwa na sababu, lakini unapomretain Mudavadi ambaye hana nyadhifa ya kikatiba, na tena yeye ambaye hana nyadhifa ya kikatiba asimamie hizi wizara zote, tena unapata kwamba ni shimo kidogo tena, unapata rais na serikali wanaingia.
Na je, huenda ni nini ambacho kimemfanya amteue yeye kuweza kuchukua hiyo nafasi
Ni dhahiri katika katiba katika kipengele cha 153 kinasema kwamba accountability of the cabinet, inasema kwamba ile baraza itawajibika. Na katika hali ya kuwajibika ni kuitwa kwenye parliament, kuulizwa maswali, kueleza jinsi ambavyo wizara hizi zinaendeshwa na mambo kama hayo. Unafahamu ya kwamba wale permanent secretaries na wengine sheria haiwakubali kuja kwenye parliament ama mbele ya kamati ya bunge kueleza mambo ya these ministries.
mbele ya kamati ya bunge ama bungeni?
Kwa hivyo napata kwamba nafikiri rais kwa hekima yake akasema kwamba wacha basi niwe na Musalia Mudavadi ambaye atasimamia hizi, atakuwa cabinet secretary wa hizi wizara zote, hivi kwamba ukiwa na tetesi lolote ama jambo lolote ambalo parliament ingependa kuzungumzia ama kuzingatia, basi kusiwe na mwanya, aweze kwenda pale na kujibu na kujieleza, ama jinsi ambavyo mzee amezungumza, labda kuna vitu ambavyo vinahitaji kutiwa sahihi na cabinet secretary.
Kuweka saini.
Kwa hivyo atafanya kama ni checks na nini hivi kwamba uongozi ama maisha ya serikali yasisitishe ama yasikwame. Kwa hivyo nafikiri tena kwa upande mwingine ni kisiasa, lazima sharti ufahamu kwamba rais ni mwanasiasa na Other than just kufuatilia katiba, yeye ni mwanasiasa. So kumbuka kwamba Mudavadi alikuwa ni co-principal kwenye Kenya Kwanza na Wetangula na wale wengine ambao waleta viambatanzo wakashikana. So unapata kwamba unapomtimua huyu co-principal kidogo unaleta changamoto kwa ule mwavuli wa Kenya Kwanza, kwa maana rais kule ambako amekaa tayari anatazamia 2027 kama mwanasiasa yeyote yule.
Unatikisa. Haya, shikilia hapo. Asante sana, sitakupa muda, muda haunasi. Asante sana wakili John Swaka pamoja na meja mstaafu Sammy Mwithi.
Asante.
Najua nataka kuzungumza lakini muda haunasi, pamoja na Esther Waringa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Parting shock. Parting dakika moja.
Tutazungumza wakati mwingine. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, namuona mwenzangu Zubeida Kananu anajiandaa kuingia kukuletea taarifa za KTN leo. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.